Karibu katika kipindi maalum ambapo leo tutakuwa na mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Elimu Tanzania, Dr. Aneth Komba, ambaye ataelezea masuala mbalimbali kuhusiana na maboresho ya mitaala kwa ujumla yalivyoweza kufanyika.
Neno mitaala lina maana nyingi, lakini katika mazingira yetu ya Tanzania na kwa Taasisi ya Elimu Tanzania tunalitumia neno mitaala kama mwongozo mpana, mwongozo mpana ambao unatoa viwango vya utoaji wa elimu kwa kuzingatia mambo mbalimbali, na baadhi ya hayo mambo ni stadi ambazo mhitimu atazipata katika ngazi fulani ya elimu, mwelekeo ambao mwanafunzi ataupata katika ngazi fulani ya elimu pamoja na ujuzi. Lakini pia mtaala huwa unataja miaka ambayo itatumika katika kutoa elimu katika ngazi fulani ya elimu. Kwa mfano tukisema tuna mtaala wa elimu ya msingi, basi mtaala lazima utuambie kama elimu hii ya msingi itatolewa kwa kipindi cha miezi 7. Na nirudie kusema tena kwamba mtaala ni mwongozo wa jumla. Kwa hiyo mtaala unaongelea mambo kwa ujumla wake, yani hauendi kwenye undani. Mtaala pia huwa unataja sifa za kitaaluma na kitaalamu za mwalimu. Kwa hiyo tukisema kwa mfano tuna mtaala wa elimu ya awali, kwenye mtaala tutasema kwamba mwalimu atakayewezesha mtaala huu anatakiwa awe na sifa ya elimu hii na awe na uwezo huu wa kuweza kutekeleza mtaala huu. Lakini mtaala pia unataja miundombinu inayohitajika kutekeleza mtaala, unataja mbinu za ufundishaji na ujifunzaji kwa ujumla. Kwa hiyo kwa mfano ukichukua mtaala wa elimu ya msingi utakuta pale unakwambia kwamba tutumie mbinu za kufundishia ambazo zinamfanya mwanafunzi kuwa kitovu cha ujifunzaji na ufundishaji. Kwa hiyo kwa ujumla mtaala tu ni mwongozo mpana ambao unatoa viwango vya utoaji wa elimu kwa kuzingatia mambo mbalimbali kama hayo ambayo nimeyataja. Lakini nafikiri ni muhimu sana tuelewe tofauti ya mitaala na muhtasari. Watu wengi sana huwa wanachanganya. Unaweza kukuta mtu anaongelea mtaala lakini kumbe anamaanisha muhtasari. Niseme mtaala tunayo mitaala ya ngazi. Tuna mitaala ya ngazi ya elimu ya awali, mitaala ya ngazi ya elimu ya msingi, mtaala wa ngazi ya elimu ya sekondari, mtaala wa ngazi ya elimu ya ualimu kwa mfano. Lakini huwezi kuwa na mtaala wa somo. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba una mtaala wa geography au una mtaala wa Kiswahili. Hiyo ni muhtasari. Kwa hiyo muhtasari wenyewe unaenda kiundani zaidi, unajikita kwenye somo moja, unalielezea hilo somo moja ambavyo litafundishwa, unataja mada kuanzia mada ya kwanza mpaka ya mwisho, unaeleza mbinu za ufundishaji, unaeleza umahiri kwa kila mada na kadhalika. Kwa hiyo muhtasari wenyewe ni uko niseme uko more detailed, unaelezea kwa undani zaidi na unajikita kwenye somo moja. Maboresho ya mitaala, kuna sababu nyingi ambazo serikali imeamua mpaka ikaelekeza tuweze kufanya maboresho ya mitaala. Lakini labda nikianza kwanza, kulikuwa na malalamiko mengi kutoka kwa wadau kuhusu ubora wa elimu. Na tukiongea ubora wa elimu sana sana tunaangalia mitaala. Kwa hiyo malalamiko yale ya wadau waliongea, lakini pia tukafuata na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye aliyapokea maoni ya wadau na kuona kwamba kwa kweli wakati umefika sasa tuiangalie mitaala yetu. Kwa hiyo hiyo nayo ikawa ni sababu nyingine. Lakini sababu nyingine niseme kwamba katika hali ya kawaida inatakiwa kila baada ya kipindi fulani kupita tuiangalie mitaala yetu kama kweli inakidhi mahitaji ya wakati huo. Na niseme kwa kipindi hiki maboresho ya mwisho ya mitaala tuliyafanya nafikiri mwaka 2014. Kwa hiyo ilikuwa kama ni miaka 7 hivi imepita kabla hatujaangalia tena mitaala yetu. Kwa hiyo kadiri muda unapopita kunakuwa na mabadiliko mengi, mabadiliko ya sayansi, mabadiliko ya teknolojia, mabadiliko ya siasa, uchumi na kadhalika. Kwa hiyo kunapokuwa na mabadiliko haya ni muhimu sana kuiangalia mitaala. Kwa hiyo niseme sababu kubwa ni maoni ya wadau, na nikisema maoni ya wadau kwa hiyo namaanisha kwamba mitaala hii ambayo tumeitengeneza sasa imetokana na maoni ya wadau. Wadau wengi walipata nafasi ya kutoa maoni yao, na kwa hivyo imeleta ile dhana yetu ya kusema kwamba mitaala ni mali ya wananchi. Wananchi wametuambia wanataka nini kwenye mtaala wao, tumefanyia kazi na tumeweza kuandaa. Lakini pia labda sababu nyingine niseme, ukiangalia dunia nzima ni karibu nchi zote zilikuwa zinafanya mapitio ya mitaala yao. Na sababu kubwa ni kwamba mabadiliko ya muda, yani muda umepita sana. Kwa hiyo si sahihi kusema yale mambo ambayo yalifundishwa miaka 50 iliyopita kijana wa leo aendelee kujifunza. Kwa hiyo Sababu naweza nikasema ni hizo: mabadiliko ya uchumi, sayansi, teknolojia na malalamiko ya wadau, maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo yalikuwa yanajibu hoja za wananchi kutaka kuwa na mtaala ambao unatoa elimu bora ambayo inaweza kuwafanya wahitimu waweze kujiajiri, kuajiriwa au kuweza kumudu maisha yao. Mtaala ulioboreshwa, niseme mtaala huu umeboreshwa, na katika kuboresha tumefanya mambo mbalimbali ambayo nitaenda kuyataja. Kwanza, tumeondoa mambo yaliyopitwa na wakati. Kama nilivyosema, maboresho ya mwisho ya mitaala ya sekondari kwa mfano yalifanyika mwaka 2005. Kwa hiyo mitaala yetu ilikuwa na mambo mengi ambayo yamepitwa na wakati. Kwa hiyo mambo yote hayo yameondolewa na yamewekwa mambo ambayo yanaendana na wakati, yanaendana na mahitaji ya nchi, lakini pia mambo ambayo yanaendana na ufundishaji wa masomo ambayo yanalingana katika nchi nyingine, kwa sababu tukumbuke kwamba wahitimu wetu hawatajifungia Tanzania. Kwa hiyo tumeangalia na kuhakikisha kwamba tuwafundishe watoto wetu mambo ambayo yatawafanya waweze kukompiti ndani ya nchi, lakini pia nje ya nchi. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tumeondoa kujirudia rudia. Tuligundua kwamba mtaala uliopita ulikuwa una kujirudia rudia sana. Yaani unakuta kwa mfano mada moja inafundishwa kwenye masomo mbalimbali. Nitoe mfano wa mada ya udongo kwa mfano. Unakuta udongo unafundishwa kwenye biology, udongo unafundishwa kwenye jiografia, udongo unafundishwa kwenye chemistry. Kwa hiyo safari hii katika maboresho ya mitaala tumehakikisha kwamba mada moja inakaa kwenye somo moja na inafundishwa vizuri. Kwa sababu kadiri unavyorudia rudia mambo ndivyo ambavyo unawachosha wanafunzi na unaweza kujikuta wanajifunza dhana hiyo hiyo kwa maana tofauti katika masomo mbalimbali. Na jambo lingine ambalo ni limeboreshwa katika mtaala huu ni kwamba tumeboresha sana njia za ufundishaji na ujifunzaji. Katika mapitio yote ya mitaala tunasema kwamba ni lazima mwanafunzi awe kitovu cha ujifunzaji na ufundishaji. Kwa hiyo mwalimu tunataraji tutamwezesha kuhakikisha kwamba anapofundisha basi anamweka mwanafunzi kama kitovu cha ufundishaji na ujifunzaji. Lakini jambo lingine ambalo tumefanya, tumepunguza wingi wa masomo. Kwa mfano katika elimu ya sekondari tunasema mwanafunzi atapaswa kusoma masomo ya lazima 6. Kwa hiyo tumepunguza kutoka idadi ya masomo ya lazima iliyokuwa 7, sasa hivi imekuwa 6. Na labda nikiyataja masomo hayo, tunasema mwanafunzi wa sekondari ule mkondo wa jumla atasoma masomo 6 ya lazima ambayo ni hisabati, Kiswahili, elimu ya biashara, historia ya Tanzania na maadili, Kiingereza na jiografia. Hayo ni masomo 6 ya lazima. Kwa hiyo tumepunguza kutoka masomo 7 yaliyokuwa hapo awali. Lakini lengo ni kuhakikisha kwamba mwanafunzi anakuwa na mzigo mdogo wa kujifunza. Na niseme kwamba tumepunguza idadi ya masomo, lakini yale masomo ambayo tumesema tumeyaweka yamekuwa ya kuchagua, mada zake zinafundishwa kwenye elimu ya msingi darasa la kwanza mpaka la 6, ambayo masomo hayo ya kuchagua ni somo la biolojia na somo la history. Kwa hiyo mwanafunzi akifika kidato cha kwanza si lazima achukue masomo haya, isipokuwa tu yule ambaye atajiunga katika mchepuo wa sayansi. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo lingine ambalo tumelifanya kwenye mitaala hii iliyoboreshwa. Lakini jambo lingine ambalo ni jipya kwenye mitaala hili ni kwamba mitaala hii tunaanza kufundisha somo la Kiingereza kuanzia darasa la kwanza. Na kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu kumekuwa na malalamiko sana kwa wadau kwamba wahitimu wetu hawawezi kujieleza vizuri katika lugha ya Kiingereza wala katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tumesema sasa tunaanza kufundisha Kiingereza darasa la kwanza kwa shule zinazotumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia, na tunafundisha Kiswahili kuanzia la kwanza kwa shule zinazotumia Kiingereza kama lugha ya kufundishia. Na lengo ni kuhakikisha kwamba sasa mwanafunzi anafundishwa vizuri kuanzia darasa la kwanza lugha zote mbili, Kiswahili na Kiingereza, na ni imani yetu kwamba atakapomaliza miaka 10 ya elimu ya lazima basi atakuwa amejenga umahiri wa kutosha wa kuzungumza lugha hizi mbili. Na ili kuhakikisha kwamba hizi lugha sasa wanafunzi wanapata umahiri ambao unakusudiwa, tumebadilisha namna masomo hayo ya lugha yanavyofundishwa. Katika mtaala uliopita tulikuwa tunafundisha zaidi sayansi ya lugha, lakini safari hii tunasema tunamfundisha mwanafunzi aweze kutumia lugha yenyewe, aweze kuzungumza lugha yenyewe vizuri kabla hajaanza kuitumia. Na tumejikita kwenye kufundisha zile stadi kuu tatu za kuongea, kusikiliza na kuandika. Kwa hiyo tuna imani sasa Kwa kupitia maboresho haya ya mitaala, basi tutakuwa na wahitimu ambao wanaweza kujieleza vizuri katika lugha zote mbili za Kiswahili na Kiingereza. Lakini maboresho mengine ambayo tumeyafanya, kulikuwa na, kama nilivyosema, mtaala huu umeshirikisha sana wananchi. Tumepokea sana maoni kutoka kwa wadau na tumepokea maoni kutoka kwa zaidi ya wadau 200,000, na wadau waliongea sana kuhusu maadili ya wahitimu. Na kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba sasa tunajenga maadili kwa wahitimu wetu, tumeanzisha somo la lazima kuanzia elimu ya awali la historia ya Tanzania na maadili. Kwa hiyo kuanzia elimu ya awali tutaanza kumjenga huyu mtoto taratibu kuelewa historia ya Tanzania, kuyaelewa maadili ya Kitanzania na kadhalika. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo jipya ambalo tunataraji sasa mtoto akianza kuimba mambo yanayohusiana na historia ya Tanzania, mambo yanayohusiana na mila na desturi za Mtanzania tangu akiwa elimu ya awali, basi anapomaliza kidato cha nne atakuwa ameiva, na tunataraji sasa ataweza kwenda kuyaishi maadili, mila, desturi na tamaduni za Mtanzania. Lakini jambo lingine ambalo tumelifanya katika mitaala hii, pia wakati tunapokea maoni ya wadau, wadau walikuwa wanasema kwamba ni lazima kila mwanafunzi asome somo la ujasiriamali. Kwa hiyo hiyo kwa kitaalamu tumeitafsiri na tukaweka sasa somo linaloitwa elimu ya biashara, ambalo ni somo la lazima kwa wanafunzi wote wa mkondo wa amali na mkondo wa jumla. Na ili somo la elimu ya biashara limesukwa kiasi kwamba lina maudhui ambayo yamelenga kumwandaa mhitimu kuelewa mazingira ya kufanya biashara Tanzania, aweze kuelewa kanuni, taratibu na sheria za kuanzisha biashara, aweze kuelewa mbinu za kutafuta mitaji na kadhalika. Kwa hiyo tuna imani sasa kila mhitimu atatumia maarifa anayoyapata katika masomo mengine kuweza kutumia vyema fursa zinazomzunguka na kuweza kubuni biashara. Na kwa namna hiyo tunataraji kwamba wahitimu wetu katika mikondo yote miwili wataweza kuwa na huo ujuzi wa kuweza kujiajiri, kuajiriwa au kumudu tu maisha yao ya siku kwa siku. Kwa upande wa matumizi ya TEHAMA, tumechopeka matumizi ya TEHAMA katika ufundishaji na ujifunzaji wa masomo yote. Hii inamaanisha kwamba katika kila somo litakalofundishwa ni lazima mwalimu aweze kuchopeka TEHAMA na ni lazima mwanafunzi atumie TEHAMA katika huo ufundishaji na ujifunzaji. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaamini kwamba tunaanza kujenga ujuzi wa TEHAMA kwa wanafunzi wote kuanzia elimu ya awali. Na ili niseme mambo ya TEHAMA yameanza kuwekwa kuanzia kwenye elimu ya awali. Kwa mfano, katika elimu ya awali mwanafunzi ataanza kucheza michezo mbalimbali kwa kutumia vifaa vya TEHAMA, na kwa kufanya hivyo basi anakuwa anajenga ujuzi taratibu wa kuweza kutumia TEHAMA. Lakini kuanzia darasa la tatu tumeweka maudhui ya programu za kompyuta, yani coding, kwenye somo la sayansi na teknolojia. Na lengo tu ni kuendelea kumjenga muhitimu juu ya ujuzi wa mambo ya TEHAMA, na tunataraji kwamba huyu muhitimu huyu atakapofika kidato cha nne atakuwa ameiva katika mambo ya TEHAMA na anaweza kubuni programu mbalimbali za TEHAMA. Mtaala huu tutaanza kutekeleza kwa madarasa manne yafuatayo. Kwa mwaka 2024 tutaanza na darasa la elimu ya awali, tutaanza na darasa la kwanza, darasa la tatu na kidato cha kwanza mkondo wa amali. Lakini tutaendelea taratibu, maana yake itakapofika mwaka 2025, maana yake mtaala mpya utatekelezwa na darasa la awali, la kwanza na la pili. Na kwa wale la tatu tutakuwa tumefika la nne. Na kwa wale mkondo wa amali tutakuwa tumefika form 2. Lakini pia tunataraji mwaka huo huo 2025 tuanze kutekeleza mtaala kwa mkondo wa elimu ya jumla kidato cha kwanza. Kwa hiyo ukiangalia huu mpango wa utekelezaji unaonyesha kwamba ndani ya miaka minne nafikiri tutakuwa tumeshakamilisha utekelezaji wa mtaala mpya kwa madarasa yote. Darasa la pili sio kwamba tunaliruka, ila tumejipanga kiasi kwamba tumepanga utekelezaji huu ili tuweze kujiandaa vema kwa madarasa machache ambayo tunaanza nayo. Ukiangalia darasa la pili ni moja ya madarasa ya chini ambayo Kwa kimsingi imejikita kwenye kufundisha stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba tukianza na darasa la kwanza mwakani, halafu mwaka unaofuata wale waliokuwa la pili, maanake watafika la tatu, watakutana na mtaala mpya, lakini darasa la pili wataingia wale wa mtaala mpya. Kwa hiyo la pili watakukuta mtaala mpya wakiwa la tatu, na wanapofika la tatu ni rahisi kuwapitisha kwenye mtaala mpya ambao waliukosa walipokuwa darasa la pili. Kwa hiyo ni namna tu ya utekelezaji ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na madarasa machache ambayo tunajiandaa vema kwa maana ya kuandaa walimu, lakini pia kuandaa vifaa vya ufundishaji na ujifunzaji. Katika kuelekea kutekeleza mtaala mpya, Taasisi ya Elimu Tanzania imejipanga kwanza kwa kuandika vitabu vya kiada kwa madarasa yote yatakayoanza kutekeleza mtaala huu. Kwa hiyo tumeandika vitabu vya kiada ambavyo vinaongozana pia na viongozo vya mwalimu. Tumeandaa muhtasari ambayo hiyo muhtasari tumeshaipandisha kwenye tovuti ya TETI ambayo ni www.tie.go.tz. Ukifungua hapo utakutana na muhtasari yote tumeshaipandisha. Tumesha andaa moduli za mafunzo kwa walimu. Kama nilivyosema kwamba kuna mabadiliko makubwa kwenye mtaala wetu. Kwa mfano, tumesema Kiingereza kitaanza darasa la kwanza. Kwa hiyo ni muhimu sana kuandaa walimu kuweza kutekeleza mtaala huu. Kwa hiyo tumeshaanza kutoa mafunzo na tutaendelea kutekeleza mafunzo hayo ili kuhakikisha kwamba walimu wote na watekelezaji wote wa mitaala wanaielewa mitaala kwanza, lakini pia wanaweza kuitekeleza kwa kadiri ya matarajio. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tulichofanya ni hicho, kujiandaa, kuandaa vifaa vya kufundishia na kujifunzia, lakini pia kuandaa moduli za mafunzo na kutoa mafunzo kwa walimu wote wa shule za serikali na zile ambazo si za serikali. Nianze na mkondo wa amali. Mkondo wa amali, mwanafunzi atakayechagua kwenda mkondo wa amali atajifunza kwa kutumia mtaala wa VETA. Na mwanafunzi huyu atapaswa kuchagua fani moja tu katika fani takribani 60 zinazotolewa na VETA. Kwa hiyo kwa mfano mwanafunzi huyu anaweza akachagua umeme wa majumbani. Kwa hiyo atachukua fani hiyo moja, lakini pia atapaswa kusoma masomo manne ambayo masomo hayo yatatainiwa na Baraza la Mitihani. Na masomo hayo manne ni hisabati, Kiingereza, elimu ya biashara, historia ya Tanzania na maadili. Kwa hiyo atasoma masomo haya manne ambayo yenyewe yatatainiwa na Baraza la Mitihani, lakini atasoma ile fani moja ya ufundi ambayo itatainiwa na Baraza la Taifa la Elimu na Mafunzo ya Sanifu na Stadi la NACTVET. Kwa hiyo tunachotarajia ni kwamba mwanafunzi huyu akifika kidato cha pili atapimwa na kupata umahiri wa ngazi ya kwanza ambayo kwa Kiingereza unaitwa NVA Level 1, National Vocational Award Level 1. Na akifika kidato cha tatu atatainiwa na kupata umahiri wa ngazi ya pili, NVA Level 2. Akifika kidato cha nne atahitimu akiwa na umahiri wa ngazi ya tatu, yaani NVA Level 3. Na hizo huu umahiri wote unatambulika katika soko la ajira. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mhitimu wetu huyu atakuwa tayari anauzika kwenye soko la ajira, lakini pia anaweza hata kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo huo ndio mkondo wa amali. Na niseme tena kwamba mhitimu wa mkondo wa amali atapata vyeti viwili. Atapata cheti ambacho kinatolewa na NACTVET, lakini pia atapata cheti kinachotolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Sasa ukija kwenye huu mkondo wa elimu ya jumla, mwanafunzi atakayejiunga mkondo wa jumla atalazimika kwanza kuchukua masomo 6 ya ambayo tunasema hayo ni ya lazima. Halafu atachagua mchepuo mmoja kati ya michepuo 13 ambayo ipo. Sasa yale masomo 6 ya lazima ni Kiswahili, ni hisabati, ni Kiingereza, ni elimu ya biashara, ni jiografia na ni historia ya Tanzania na maadili. Masomo 6 ya lazima. Lakini mwanafunzi huyu sasa atapaswa kuchagua mkondo mmoja, na mikondo hiyo iko 13, na maelezo ya masomo katika kila mkondo ni kama ifuatavyo. Katika mkondo wa muziki, mwanafunzi atasoma somo la muziki, Atachagua somo moja kati ya fasihi ya Kiingereza au fasihi ya Kiswahili na atasoma yale masomo 6 ya lazima. Mkondo mwingine ni mkondo wa Social Sciences, ambapo hapa mwanafunzi atasoma yale masomo yetu 6 ya lazima, lakini pia atasoma somo la historia na walau somo moja kutoka katika masomo kadhaa chaguzi ambayo yamepangwa. Kwa hiyo mwanafunzi huyu wa mkondo wa Social Sciences naye atakuwa na masomo 8. Mwanafunzi atakayejiunga mkondo wa Arts, yeye atasoma masomo yale 6 ya jumla, lakini pia atachagua kusoma kati ya masomo ya Fine Arts au Theater Arts. Atachagua somo moja kati ya Fine Arts au Theater Arts, lakini pia atachagua kusoma fasihi ya Kiingereza au fasihi ya Kiswahili. Kwa hiyo mwanafunzi huyu anayesoma mkondo wa Arts naye atakuwa na masomo 8. Mwanafunzi atakayechagua kusoma mkondo wa ushoni atasoma masomo 6 yale ya lazima, lakini pia atasoma somo la ushoni na somo la Fine Art. Kwa hiyo atakuwa na masomo 8. Mwanafunzi atakayechagua kusoma mkondo wa lugha atasoma masomo 6 yale ya lazima, lakini pia atachagua kusoma kati ya somo la fasihi ya Kiingereza au fasihi ya Kiswahili, lakini pia atachagua somo moja katika masomo ya lugha za kigeni ambayo ni kati ya Kifaransa, Kiarabu na Kichina, na pia atapaswa kusoma somo la historia. Lakini katika huu mkondo wa lugha niseme kwamba tumeweka mahiri ambazo zinawawezesha wahitimu kuweza kujiajiri. Tumeweka mahiri za kutafsiri, mahiri za kufanya translation na kadhalika. Na labda niseme kwamba katika kila mkondo tumehakikisha kwamba tunaweka mahiri ambazo zinawapa ujuzi wahitimu wa kuweza kujiajiri au kuajiriwa. Mkondo mwingine ni mkondo wa sayansi. Katika huu mkondo wa sayansi mwanafunzi atasoma masomo 6 ya lazima, lakini pia atasoma physics, chemistry na atachagua kusoma kati ya biology au chemistry. Kwa hiyo mwanafunzi wetu huyu atakuwa na masomo 6 ya lazima na atachagua asome hayo masomo 6, ayasome pamoja na physics, chemistry na biology, au ayasome hayo masomo 6 pamoja na chemistry na biology tu. Tuna mkondo wa kilimo ambapo katika mkondo huu mwanafunzi atasoma masomo 6 ya lazima, lakini pia atasoma somo la kilimo, chemistry na biology. Na tuna mkondo wa michezo. Mwanafunzi atakayejiunga na mkondo wa michezo atasoma masomo 6 ya lazima, lakini pia atasoma somo la michezo na biology. Lakini tuna mkondo wa ICT, mkondo wa TEHAMA. Mwanafunzi atakayechagua mkondo huu atasoma somo la computer science, physics pamoja na yale masomo 6 ya lazima. Tuna mkondo wa biashara. Mwanafunzi atakayechagua kujiunga na mkondo huu atasoma somo la bookkeeping pamoja na yale masomo 6 ya lazima, lakini pia atalazimika kusoma walau somo moja la kuchagua. Tuna orodha ndefu ya masomo ya kuchagua ambayo nitaitaja. Na mkondo wa mwisho ni mkondo wa chakula na lishe. Mwanafunzi atakayechagua kusoma mkondo wa chakula na lishe atasoma masomo 6 ya lazima, lakini atasoma pia nutrition, biology na chemistry. Kwa hiyo na mwenyewe atakuwa na jumla ya masomo 9. Katika mgawanyo huu wa masomo kuna masomo mengi ambayo tumeyaweka kwenye orodha ya masomo ya kuchagua. Mwanafunzi yoyote anaruhusiwa katika mkondo wote anaruhusiwa kuchagua masomo haya ya kuchagua, ambayo masomo hayo ni additional mathematics, kilimo, michezo, bookkeeping, chemistry, physics, music, fine arts, theater arts, biology, history, literature and English, Arabic language, Chinese, French, computer science, textile and garment construction, food and human nutrition, fasihi ya Kiswahili, Islamic knowledge na Bible knowledge. Kwa hiyo hii ni orodha ya masomo chaguzi ambayo mwanafunzi katika mkondo wote anaweza kuchagua somo lolote katika masomo hayo. Tumehakikisha kwamba kila mchepuo unajenga ujuzi na kila mchepuo umepanga vizuri masomo ambayo kila mwanafunzi atachukua katika mchepuo huo. Na wanafunzi wanaosoma mchepuo mkondo huu wa elimu ya jumla, wao ni moja kwa moja watatahiniwa na Baraza la Mitihani la Taifa. Lakini tulichofanya kama nilivyosema ni kupunguza idadi ya masomo ya lazima kutoka 7 mpaka 6, Na tumetengeneza block za kila mchepuo, mwanafunzi atapaswa kuchukua masomo katika michepuo husika. Nilisema kwa mfano, tumesema biology na historia tumefanya kuwa masomo ya kuchagua, sio masomo ya lazima. Lakini katika ile michepuo kuna michepuo ambayo masomo haya ni ya lazima. Kwa mfano, mwanafunzi atakayechukua mchepuo wa sayansi, biology ni somo la lazima. Na mwanafunzi atakayechukua mchepuo wa arts, historia ni somo la lazima. Kwa hiyo masomo haya tunasema ni option, ni ya kuchagua, lakini ni option kwa baadhi ya michepuo na ni ya lazima kwa baadhi ya michepuo.